Na mtazamaji, kwa mara nyingine kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameendelea na shughuli zake za kuweza kuwasajili wanachama wapya, ambapo siku ya leo kinara wa Azimio la Umoja ameweza kuendeleza shughuli hiyo katika eneo la Rongo, ambapo Raila Amolo Odinga ameweza kufanya mkutano katika maeneo hayo ya Rongo kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanajiunga na chama cha ODM. Na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba njama ya Raila ni kuhakikisha kwamba chama chake kiko imara, na ndio maana anaendelea kuweza kujipanga panga na kutayarisha wafuasi wake, ambapo tuliweza kushuhudia kwamba Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi kwamba lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anasajili wanachama milioni 10 ifikiapo mwaka ujao. Na hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kushuhudia pia upande wa kinara wa muungano wa Kenya Kwanza, namzungumzia Rais William Ruto, pia ameendeleza shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya, ambapo ameweza kumtumia yule ambaye ni katibu wa chama hicho, namzungumzia Mheshimiwa Cleophas Malala. Na hii ni ishara kwamba huenda Raila Amolo Odinga basi anapoendelea kuunda chama chake huenda anajiandaa kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2027, kwa sababu tunajua wazi kwamba viongozi wengi huwa wanajiandaa na vyama mapema, na unapojiandaa mapema basi unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwania kiti cha urais. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga kuweza kuendelea na shughuli ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ana njama ya kuweza kuwania kiti cha urais, ama unafikiria anajaribu tu basi kuweza kutengeneza njia kwa kiongozi mwingine?